Ambavyo wameweza kufafanua, na hapa ameweza kujiunga na familia yake pamoja pia na shirika la wahariri ama chama cha wahariri nchini Kenya, ambapo wamekuja pia hapa kufuatilia matukio ambayo yamejiri baada ya mwanahabari huyo mkongwe kukamatwa mapema leo akiwa katika kituo hiki cha polisi. Tuliweza kuona kwenye mitandao ya kijamii pia ile video ambayo ilichukuliwa na mwanawe akiwa amekamatwa akiwa ndani ya kituo hiki cha polisi baada yake kukuja kutafuta usalama hapa. Manake Macharia Gaitho alisema kwamba alikuwa akitazama ama aligundua kwamba kuna gari ambalo lilikuwa linamfuata, gari la kibinafsi, na ndiposa akaamua kukimbilia ama kukimbia hapa kuweza kutafuta usalama. Lakini kinaya ni kwamba sehemu hii ambayo alikuwa anatafutia usalama ni mahali ambapo hapakuwa salama kusema kweli, manake tuliona akiweza kulazimishwa kuingia katika gari la kibinafsi na maafisa ambao walikuwa wamevalia sare za polisi na pia vile vile maafisa ambao walikuwa wamevalia sare ambazo ni za raia. Lakini hata hivyo haya yote ameweza kuandikisha taarifa na sasa hivi anasubiri tu wakili wake aweze kufika hapa ili aweze kutoa taarifa halisi ya jinsi mambo yalivyotendeka asubuhi ya leo. Lakini ni kisa ambacho pia kimeweza kuleta hofu kwa umma kwa jumla, hata ingawa National Police Service ambayo imeweza kutoa taarifa kwamba ilikuwa kimakosa na kuweza kufafanua tu kwamba walikuwa wanamtafuta Francis Gaitho na sio Macharia Gaitho. Lakini familia yake ama wale wanahabari ambao walikuwa wamefika hapa kutoka katika chama cha wahariri wakisema kwamba ni jambo ambalo halieleweki, manake watu hawa ukilinganisha umri na pia jinsi ambavyo wanakaa, si watu ambao unaweza kuwafananisha na kuweza kuwakamata kimakosa kutafuta mwingine badala ya mwingine. Lakini hayo yote chama cha wahariri kinasema kwamba kitaweza kuashiria ama kutoa taarifa kuhusiana na hilo, kando na familia pia kuweza kutoa taarifa hiyo. Na pia vile vile chama hiki kinasema kwamba wataweza kuzungumzia maswala tofauti tofauti hata kuhusiana na jinsi ambavyo wanahabari waliweza kupitia yale ambayo walipitia jana, akiwemo mwanahabari wa Kameme TV ambaye alipigwa risasi akiwa katika shughuli za ama akiwa katika kazi yake tu, na alikuwa amevalia zile sare ambazo zingeweza kuthibitisha kwamba yeye alikuwa mwanahabari. Kwa hivyo hayo tu ni maswala ambayo chama cha wahariri kitaweza kuzungumzia sasa hivi. Lakini picha za sasa unavyoona familia ya Francis ama Macharia Gaitho iko tu na furaha, na pia wanaweza tu kusemezana hapo na familia yake kuweza pia kumpa pole, kuweza kumjulia hali ambavyo amekuwa tangu swala hili ama patashika hizi kushuhudiwa mapema asubuhi ya leo. Kwa hivyo Mwanahamisi, tutaweza kusubiri kusikia kutoka kwa familia wakili wake atakapofika hapa katika kituo cha polisi cha Karen.
Naam, asante sana Kirui kwa kutufahamisha hayo. Tukiangazia mengine ni kwamba hatimaye serikali ya kitaifa imetuma